Selous TV, tupo pamoja.
Waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, Daktari Damas Ndumbaro amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mengi katika jimbo la Songea mjini yenye lengo la kuwaletea wananchi maendeleo. Daktari Ndumbaro amesema hayo katika mkutano mkuu wa CCM jimbo la Songea mjini wa kusoma utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika jimbo la Songea, ambapo amesema katika kuimarisha sekta ya usafiri wa anga, serikali imekamilisha marekebisho ya uwanja wa ndege wa kisasa zaidi wa Songea yaliyofanikisha kuongezeka kwa safari za ndege toka 1 mpaka 3 kwa wiki, ikiwa ni pamoja na kupungua kwa bei ya usafiri.
Mimi nimepambana sana na mradi huu wa ndege. Huu uwanja umetumia bilioni 37. Leo tunafaidika na hii ndege. Watu walibeza sana, hata wenzetu wapinzani walibeza sana. Leo ndege hii imechachua uchumi wa Songea. Inawezekana wewe usipate tiketi ya kupanda ndege, lakini mwenye uwezo atakuja hapa, mgeni njoo, mwenyeji hapo. Uchumi wa Songea saizi ni mzuri, saizi ni kifuku, lakini ka uchumi bado kapo. Ndege na uwanja vinatusaidia sana. Juzi juzi hapa majeshi yalikuja kuweka mkutano wao hapa, kwa sababu wanajua wataruka na ndege, watarudi kwa ndege. Ungekuwa hakuna ndege, nadhani wangekuja wapi? Wasingekuja. Sasa hivi lazima tujipange kufanya ushawishi, na ushawishi pekee ni moja, kuimarisha umoja wetu, lakini pili, kusema tunatekelezaje ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mfaranyaki na Misufini inaenda kupigwa lami yote. Ndugu zangu wa Ruvuma, kwenye mwaka ujao wa fedha tutaleta lami kilomita 1 kata ya Ruvuma, kutoka Majengo kwenda Ruvuma, na fedha ikipatikana tutaongeza na nyingine zaidi.
Kwenye hatua nyingine, Daktari Ndumbaro amesema katika sekta ya afya jimbo la Songea limepata mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma.
Kwenye sekta ya afya nimewaambia tuna hospitali ya wilaya, tuna hospitali ya mkoa, na ile hospitali ya mkoa ilipopatikana leo niwaambie, haikutoka kwenye bajeti ya manispaa wala ya serikali kuu, hapana. Nimeenda kuitoa mimi kwa sababu ya cheo changu cha uwaziri. Tumekwenda kwenye kikao kikubwa na mimi nimenyosha mkono nikasema hapana, Songea tunataka hospitali ya rufaa ya mkoa. Naona ni nyepesi tu, kutoka Songea rufaa twende Mtwara, mgonjwa atapona huyo? Kutoka Songea rufaa twende Mbeya, mgonjwa atapona huyo? Ukimchukua mtu ambaye anatoka Muhukuru afike Songea aende Mbeya kilomita 650. Tumeipigania na inajengwa, na tumeijenga kule Mwenge Mshindo kwa sababu kubwa mbili. Moja, kwa sababu Mwenge Mshindo ni sehemu ya manispaa hii. Watu wa Mwenge Mshindo huko, simameni, pigeni makofi mengi sana. Lakini pili, tunataka sasa mji ukue kuanzia kule, ndio mkakati wetu wa kuwa jiji. Tukipeleka hospitali ile, lazima barabara ya lami itakwenda, lazima viwanja pembeni mle vitapita, na dokta hapa chuo chake kitapata nafasi kubwa, tujenge chuo cha kisasa kule. Ndivyo mji unavyokuwa.
Daktari Frederick Sagamiko ni mkurugenzi wa manispaa ya Songea ambaye anasema mpango mkubwa wa uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Songea ni kuifanya Songea kuwa miongoni mwa majiji hapa nchini Tanzania.
Kwa Songea chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, sisi tunasema yajayo yanafurahisha. Sisi Manispaa ya Songea, mkakati wetu ni kwenda kuipeleka Manispaa ya Songea kuwa jiji, na hatuendi kuwa jiji kwa maneno. Mheshimiwa Mbunge, Na Chama cha Mapinduzi kimeshaweka ramani ya kuelekea huko. Tunatekeleza miradi yetu kimkakati. Kila pande ya Songea inaenda kupata miradi mikubwa. Mheshimiwa mbunge ameona changamoto. Jana alikuwa anasema hajisikii vizuri kufanyia mikutano maeneo kama haya wakati na watoto wanasoma. Alishatoa maelekezo kwa mstahiki meya na tuko hatua za mwisho. Tutakuwa na kitu kinachoitwa Ruvuma International Convention Center ambayo tutaenda kuwa na kumbi za mikutano takribani 4, hoteli za nyota 5 na mambo mengine kede kede. Ndio maana nimesema nilijua mheshimiwa mbunge hataki kutoa silaha za mbele, lakini mimi nimeamua kuwawekea appetite.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, Comrade Odo Mwisho, amesema pamoja na hatua kubwa za maendeleo zilizopigwa, lakini ipo haja ya kulitazama upya suala la stendi kuu ya mabasi mjini hapa.
Ziko changamoto kadhaa bado zinahitajika kufanyiwa masahihisho. Na hili nilisema, mwenyekiti, kaa tu na timu yako, kamati ya siasa na wataalamu waite na viongozi hao, mkae mjaribu kuchambua moja baada ya nyingine. Ile sio msaafu wala sio Biblia. Na sheria inapotungwa ikishapitishwa na bunge inaanza matumizi, isainiwa na rais. Lakini baadaye kama kuna mambo ambayo nadhani hayaendani kwa wakati ule, kuna marekebisho ya sheria. Moja ambalo naliona bado lilileta changamoto na ambalo mlifanyia hiyo kazi ni pale ambapo tulikubaliana kwamba mabasi yakifika shule ya Tanga usiku yashushe abiria pale, daladala zibebe abiria kuleta. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati mwingine basi likija pale usiku hizo daladala hazipo, lakini basi lile linalazimika kushusha abiria pale wote na linaondoka kule shule ya Tanga, basi tupo linakuja mjini. Hili nalo linatakiwa kulifanyia masahihisho.
Wakizungumza na Selous TV, baadhi ya viongozi walioshiriki katika mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Isa Abdallah Chamajaha, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, lakini vile vile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya. Nilivyoipitia ilani hii ama utekelezaji wa ilani ya chama ndani ya miaka 5 ya utekelezaji wa Dr. Damas Ndumbaro, kwa asilimia kubwa, kwanza kabisa nampongeza kwa sababu ndani ya miaka 5 hii ameyafanya mambo makubwa, kiangalia katika sekta mzima ya elimu, lakini sekta ya afya, lakini vile vile katika sekta ya elimu kwa kweli ni tofauti na miaka mingine iliyokuwa imepita. Binafsi yangu kama ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya nampongeza kwa asilimia kubwa na naendelea kumtakia kila la kheri kwamba tuendelee kuwa naye katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza nishukuru kwa nafasi ambayo nimepata. Kwa jina naitwa Sylvester Ron Mwagama, ni diwani wa kata Mji Mwema. Nimshukuru Mheshimiwa Mbunge Dr. Damas Ndumbaro kwa namna ambavyo ya kipekee ya kuweza kwanza kutengeneza kitabu na kusoma ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nishukuru kwa kile ambacho kimeelekezwa na kimesomwa kwenye kata yangu zipo, lakini pia kwenye kata zingine zipo. Kwa hiyo tunaomba aendelee kuongeza jitihada kwenye yale maeneo ambayo wanachama na viongozi wamesema, hususani kuongeza masuala ya maji, fedha za barabara na miundombinu kwa ujumla.
Tathmini yangu katika utekelezaji wa ilani wa Mheshimiwa mbunge unakwenda vizuri kama kilivyoeleza kitabu, mambo ni mazuri kabisa. Ukipita kila kata kuna mradi unafanyika, kwa hiyo hakuna kata iliyosahaulika. Kwa hiyo matumaini yetu mpaka kufikia 2025 jiji lazima.
Ili kupata taarifa zetu, usiache kusubscribe akaunti yetu inayokwenda kwa jina la Selous TV, na usiache kupita katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter inayofahamika kama Selous FM TZ. Selous FM TZ.